Katika kaunti ya Nyamira, shughuli iliyotarajiwa kuwa mazishi ya kijana wa miaka 26 iligeuka na kuwa makabiliano kati ya waombolezaji na polisi. Na Nyeri, familia moja ililazimika kuahirisha mazishi baada ya mwili wa mwenda zake kukosekana. Mwanahabari wetu Moses Waweru anatusimulia matukio haya.
Hii leo ilipaswa kuwa mazishi ya Brian Nyandege katika kijiji cha Mongorisi, eneo la Mugirango Magharibi, kaunti ya Nyamira. Lakini kilichotokea ni sokomoko yenyewe na mchezo wa paka na panya kati ya waombolezaji na polisi. Kizaazaa kilianzia asubuhi mwendo wa saa 1 wakati mjombake marehemu alifika katika mochari ulikohifadhiwa mwili akiwa peke yake na kuondoa mwili huo. Lakini alipofika nyumbani kulikostahili kuandaliwa mazishi, vijana walioghadhabishwa na kitendo chake hicho cha kutowahusisha watu wengine wa familia walizua balaa na kutaka kurudisha mwili huo mochari uchukuliwa na watu wote wa familia kama ilivyokuwa mipango. Mambo yalienda segemnege kabisa vijana hao waliokuwa wamebeba jeneza mabegani walipofika katika mochari ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyamira. Polisi waliwatimua kwa vitoa machozi na kupakia jeneza hilo ndani ya gari lao na kurudisha nyumbani kwa mazishi. Hapo pia mambo yalitibuka. Waombolezaji waliofika nyumbani kwa mazishi waliwakaripia polisi na kukataa kuchukua mwili huo. Juhudi za polisi kushawishi mazishi iendelee zilizidisha moto na mwishowe wakalazimika kurudisha maiti mochari. Na huko Othaya, kaunti ya Nyeri, hafla iliyopangwa kuwa mazishi ya Mama Monica Mumbi ilisambaratika baada ya mwili wa mama huyo kukosekana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Outspan mjini Nyeri. Waliofika mjini Nyeri kutoa maiti hiyo walikabidhiwa mwili wa mtu mwingine na sio wa mpendwa wao.
Na huyu ako na meno, ule wetu hakuwa na meno tu. Mama wetu ako na kipara, na ule tumeona tumefungua kitambaa, nywele yote imejaa.
Wasimamizi wa hospitali ya Outspan wameomba msamaha kwa tukio hilo na kuahidi kuchunguza kisa hicho barabara ili kubaini kilichoenda mrama. Familia ya marehemu ambayo iliachwa kuchanganyikiwa na tukio hilo inaitaka hospitali hiyo kufidia gharama ya mipango ya mazishi ambayo kwa sasa yameahirishwa. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.